Magimbi sio pira mbende mbende waliocheza makolo hapa. Timu yao ina draw vilio, ikishinda vilio, yani pira magimbi. Tazama leo hii, nitafutie mbadala wa Muhammad, na hapa hii mliopo hapa mkawaambie na wengine, nitafutie badala wa Muhammad Hussein Zimbwe Shabalala. Nani anayekava nafasi yake leo hii? Anahudumu, hakuna anayetoka. Mwangalia, atatoka Lomalisa ataingia nani? Kibabage. Atatoka kwa Siawa Tohola ataingia Shomari Kibwana. Kidogo kwa Shomari Kapombe wamewini, amecheza yule mtoto na amecheza vizuri, na ndio timu inahitaji kuamini vijana. Leo hii Shabalala anahudumia peke yake, anachoka naye binadamu. This is a football, anahitaji msaidizi. Nitafutie namba kushoto anayecheza, hakuna. Leo hii viongozi wao ndo wanamwada hapa hapa, hatuna point wanangu. Chimaloni cheza hata yani ile kiuanangu kabisa, oya Chimaloni huwa hata namba 6 hakuna nani, watu wanajipangia, wacheki watoto wanapofungua njia.
Unahisi kwa nini mwalimu aliamua kumwanzisha Chama katika eneo la kumwanzisha benchi Chama katika eneo la kiungo mshambuliaji?
Chama Clatous Chota Chama kuanzia benchi ni plani yao ya mwalimu. Mwalimu yeye kwamba kwa ufundi wake amefikiria, ameona kwamba Clatous Chota Chama anafaa kuanza benchi. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo kaona Clatous Chama kwa ufundi wangu aanze benchi. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Au tuanze kuvamia nyumba baada ya nyumba ya kiongozi yoyote, labda yeye ndo ataanza tunamfinya kweli kweli, teka popote. Kuna baadhi ya viongozi tupo nao na tunafanya nao kazi, wana malori yao, wana magari yao, na tupo na tuwezo wa kuwafinya kimya kimya tunao. Sisi mashabiki uwezo wa kuwafinya kimya kimya tunao. Hilo tunawaachia tu, tunanyamaza tu kimya. Ila wakiendelea na tabia hii wataiona nguvu ya mashabiki kwa vipi.
Lakini ndani ya dakika 60 nadhani mlikuwa mmemiliki sana ule mchezo, lakini baada ya hapo, baada nao kufanya sabu, mmeonekana kudrop kwa aina fulani.
Sasa mpinzani wetu naye kama alivyomuona, mpinzani wetu naye katusoma mchezo wetu, kajua huyu mchezaji wangu timu pinzani naocheza nao inacheza vipi, kausoma mchezo wetu. Basi tunashukuru matokeo tuliyopata, tunashukuru. Bado michezo ni mingi sana. Kwa sasa hivi hatuwezi kulalamika chochote. Ila tunacholalamika, wajitahidi wajue umuhimu wa vitu ambavyo wanavifanya. Wanafanya makosa makubwa sana.
Mpaka sasa kiwango cha Ayubu unakionaje?
Ayubu kila mechi anavyozidi kucheza anazidi kurecover. Ni Ayubu yule ambaye tunamjua sisi kipindi cha mashindano ya Chani. Ayubu huyu hapa ndo tunamuona.
Lakini leo tunaona Che Malone amecheza nadhani kiungo katikati.
Namba 6.
Ehe, unasemaje leo namba 6 ya leo umeionaje?
Namba 6. Saluti sana kwake Che Malone. Tunaweza tukavunja ule ukuta wa Yeriko, tunaweza tukavunja ukuta wa Yeriko tukaupandisha juu pale, ukawa ukuta ule wa Magufuli ule.
Sio
Sawa, mpakani ule, ukawa ukuta wa Magufuli ule. Bwana namba 6 leo amesimama vizuri sana, na kiendelea hivi tutamsimamisha pale pale namba 6.
Ukuta aliko tena itakuwaje?
Tunaupandisha juu.
Kennedy Juma anabaki.
Kennedy Juma anaweza kabaki pale.
Lakini leo umeonaje pia Kennedy?
Bwana Kennedy Juma yani toka hata Inonga kipindi kile amepata injury Inonga, hatukuona pengo lolote. Kennedy Juma ni beki mzuri, hana tatizo lolote, ni mchezaji mzuri na anacheza vizuri.
Mashabiki wengi mmekuwa mkipiga kelele kwa ngoma, anacheza kitozi, anafanyeje? Na leo tunaona kama mwendelezo ule. Au wewe umeona vipi leo?
Sio kama tunapiga kelele kwa ngoma, hapana. Yaani mtu ambaye tunampigia kelele siku zote ni mchezaji kutoka Cameroon, Onana. Sawa? Yule Somba Onana, kusema ukweli mimi sitaki kuwa mnafiki. Kwangu mimi yule hajanivutia. Kwangu anacheza mpira wa kibisho, anacheza mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Kwa level hizi hatuhitaji tena mpira wa kujiangalia kwenye kioo. Tunahitaji mpira ule wa kaskazi kweli.
Vipi kuhusu kiwango cha Saido Ntibazonkiza?
Saido mwenyewe kiwango chake unakiona. Kiwango cha Saido mwenyewe unakiona. Hana kiwango kibovu, anacheza vizuri, yani mpira wake uko vizuri.
Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakilaumu kwamba Saido hastahili kumaliza dakika 90.
Hata ungekuwa wewe unaweza kumwacha Saido? Kwa akili zako unaweza kumwacha Saido?
Yaani kumwacha.
Wachezaji gani wanaopambana kwa kutumia nguvu na stamina kama Saido?
Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wanataka Saido aachwe.
Uchezaji wa Saido sawa sawa. Mimi sio miongoni mwao. Mimi bado nasubiri kwanza performance za kocha aliyekuja. Nitajua nani nimwache dirisha dogo na nani niendelee naye.
Mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao mtakwenda ugenini, ni nini matumaini yako?
Matumaini yale yale, nakumbuka wale walinipiga kwenye kidonda. Yaani wale wamenitia jeraha hapa Benjamin Mkapa. Lazima na mimi nikatie jeraha pale pale uwanjani kwao. Nakumbuka nao sijawasahau na wakumbuka vilivyo. Wameniharibia shughuli moja kubwa sana. Yaani matarajio makubwa sana. Na wao ndaenda kutibua pale pale.
Umeonekana kwamba uoni udhaifu sana kwa baadhi ya wachezaji wengi wa Simba tofauti na mashabiki wengine. Sasa kama wachezaji ni wazuri na wanacheza vizuri, ni nini tatizo hasa la Simba mpaka sasa hivi?
Linaweza kawa performance hawajaelewana na benchi la ufundi, labda kocha anataka wachezaji au bado hajaingia kwenye mfumo ambao wa makocha wanahitaji, kwamba anahitaji mfumo huu.
Huwa mtu akihitaji mfumo fulani lazima mwanzoni umpe shida. Unajua kwa sasa hivi tupo kama tunatengeneza timu yetu, tupo kama tunaipanga timu yetu.